Kunyangisi kamejileta kenyewe haka, tulikuwa tunakazungumzia sasa hivi hapa. Mkuu wetu malizana naye kabisa. Kalunde, andaa sufuria la supu. Umeakanyaga leo, hutoki hapa. Ngoja nikuwashe moja kwanza ya moto. Mtumamba shuaini, mimi kama Shemtoi ya Shumani Makofi nimekuja na kiboko yako inaitwa Tindikali Mbinuko. Kula chuma hiyo.
Allah Allah Allah.
Jamani, jamani, jamani nyie, huyu Shemtoi haya maufundi kayatoa wapi? Hilo kofi gani ndugu zangu, hadi kichwa kinawaka moto? Ui, wajameni, hilo kofi mpya ndugu zangu, hili kofi sitaki linikute kabisa. Kichwa kinawaka moto, hata Athumani mwenyewe hajawahi kulipiga hilo. Mtumamba, ulikataa kusema siku ile kwamba mimi Shemtoi na mimi pia ni kiboko ya watoto na zinazi, au nikuongeze lingine, nikupe tena hiyo Tindikali Mbinuko? Ongea mwenyewe hapa mbele ya Kalunde, mbele ya Kitundu, mbele ya Bungubungu kwamba mimi Shemtoi ni kiboko ya watoto na zinazi. Mtumamba mkuu wetu, unajua hizo ni dharau. Haiwezekani mtoto mdogo huyo Shemtoi nazinazi mchele mchele akwambie wewe ukili mbele yetu, hizo ni dharau, haiwezekani. We bwana we Shemtoi, mimi kama mkuu wa wachawi Mtumamba siwezi kufanya hiko kitendo mbele ya watu wangu. Huo ni udhalilishaji, siwezi kukili mimi. Kanga Rubeta, leo hapa utakili, yaani lazima ukili tu kwamba mimi Shemtoi ni kiboko ya watoto na zinazi. Unipe heshima zangu. Ngoja nikuongeza hii moja inaitwa kibenga utumbo. Kunyangisi kaka kaka kaka. Vipi Mtumamba, nikuongeze? Shemtoi, acha nikili ndugu yangu. Haya makofi wewe utanipasua fuvu. Mimi ni bora nikili tu bwana. Wewe Shemtoi ni kiboko ya watoto na zinazi. Ha, hizi ni dharau kwa kweli. Mtumamba, unajidhalilisha. Yaani kweli unakiri mbele yetu kwamba wewe huyo Shemtoi ni kiboko ya watoto na zinazi. Ina maana wewe ni mtoto na zinazi, si ndio? Shuaini, bado hawaamini kwamba wewe ni mtoto na zinazi. Sasa rudia tena kwa shauti kwamba wewe Mtumamba, kwangu mimi Shemtoi ni mtoto na zinazi. Kalunde, leo bwana mimi ngoja nijishushe tu. Nikijifanya nina sifa, huyu bwana atanipasua fuvu. Ngoja nikili tu bwana. Mimi Mtumamba, kwako wewe Shemtoi ni mtoto na zinazi tu. Kumbe kiboko yako wewe ni Tindikali Mbinuko. Sasa nikiwa na hamu ya kulamba makofi, nakuja kukulamba makofi Mtumamba. Yaani ni mwendo wa kuteseka tu. Wewe Shemtoi, wewe unajitafutia matatizo. Unakijua tulichomfanya ndugu yako Asumani Makofi? Wewe Kalunde, mjuaji, hujui chochote, halafu unajifanya unaongea sana. Sasa ngoja nikuchukue kwanza wewe, nataka niende nikapunguze uzito. Shuaini, Kalunde naenda kumla kiboga. Uwi jamani, ananivuta. Kitundu, Kitundu nisaidie, anaenda kunizagamua huyo.
Allah Allah Allah.
Oh, kunyangisi. Kitundu, nenda kakisaidie sasa kibuluzi chako kinaliwa kiboga. We, atajisaidia mwenyewe. Nimeziona zile bunduki alizopigwa Mtumamba. Unataka mimi nikatolewe ubongo? Mtumamba, sisi tunaondoka kwenye kambi yako kama ulivyotaka wewe mwenyewe, umetufukuza. Sasa tunaondoka, tunawaachia hii kambi, mtapambana nyewe wenyewe na Shemtoi. Malikia mke wangu, usiondoke. Wewe unaumwa kisentambo nini? Unataka mimi nibaki hapa nije nipasuliwe fuvu na Shemtoi? Oh, naondoka. Nimeiona ile Tindikali Mbinuko, unajua mimi nataka inikute. Naondoka. Malikia! Tuliza wenge Kitundu, acha waondoke tu. Kwanza walikuwa hawana msaada wowote na sisi. Mimi nakuahidi tutapambana na Shemtoi, tutamuweza tu. Sasa bosi, tunafanyeje kuhusu hawa watu? Maana mimi mwenyewe nimewachoka kwa kweli. Wakija hapa ni vurugu tu, wanatia watu makofi, wanaleta vurugu, yani hawaeleweki kabisa. Alafu ni wachawi. Mimi mwenyewe wananichanganya kabisa hawa watu. Amenipiga kofi pale yule mmoja, hadi sasa hivi najisikia kizunguzungu tu. Itabidi nifanye namna hapa. Kuna babu yangu mmoja nataka nimfuate kule kijijini. Huwa yupo vizuri sana kwenye mambo ya kichawi chawi haya.
Nataka aje awakomeshe hawa, awakomeshe kabisa.
Yaani ni bora ufanye hivyo bosi wangu, maana hawa watu wenzako hawasikii cha bodyguard wala security, wanatia makofi tu. Mlete huyo babu yako aje washikishe adabu.
Subiri, ngoja niende kijijini sasa hivi nikamlete, na kuahidi hadi baadaye nitakuwa nimemleta hapa, maana sitaki kabisa hawa watu warudi tena hapa.
Shemtoi, nimeshakupa unachokitaka, naomba uniache niende zangu kilingeni.
Nenda tena kampe taarifa hizi Kitundu, mwambie mimi Shemtoi ndo mume mwenzake, alafu kibenga utumbo inamhusu.
Mjinga wewe, tunaenda kujipanga, lazima tukupasue komwe hilo.
Allah! Allah! Allah!
Nimekashagamua. Karaba, nimewafukuza Malikia na Bungubungu kwa sababu walikuwa wananipinga. Sasa kuanzia leo wewe ndio utakuwa Malikia.
Jamani, nilikuwa naisubiri kwa hamu hii nafasi. Yaani nafurahi sana kusikia hivyo. Ndio maana nakupenda sana wewe Mtumamba. Kwanza nikupongeze, umefanya jambo la maana sana. Malikia na Bungubungu wamezeheka, ni watu ambao walikuwa hawana msaada wowote kwenye himaya hii ya wachawi. Ni bora walivyoondoka. Wewe ndo kidume sasa, Mtumamba.
Asante sana Karaba kwa pongezi. Tindikali mbinuko ai, mbinuko ai, tindikali mbinuko ai, mbinuko. Ashumani, nimeacha historia huko pangoni.
Shemtoi,
hayo ndo mambo nayataka. Sasa hivi ni mwendo wa kuwasulubu tu hawa pumbavu zao. Ashumani, ukiachilia mbali shuruba na makofi niliowapiga, nikamchukua Kalunde, nikaenda naye msitu wa mizimu, nikatoa upwiru. We Shemtoi we.
We Ashumani.
Shemtoi huyu kunyangisi, hakuna mtu anayeniona kweli? Vipi Kalunde, amekuacha salama?
Unamuuliza nani sasa? Mwanaume mzima umeshindwa kuja kunisaidia. Anaweza kuniacha salama mimi mwanamke naweza kupambana naye yule Shemtoi? Amenizagamua.
Ui, Shemtoi, umenifanyia tukio la ajabu. Umeavagaa na kufuata huko huko kubabeki.
Allah! Allah!
Ndugu zangu, mie Athman Makofi natia aibu sana huko Instagram. Chonde chonde na waombeni sana mnifollow kwenye akaunti yangu ya Instagram mpemba_comedy. Wewe shabiki yake na Mtumamba, nafikiri waijua vizuri Tindikali Mbinuko. Haya, nenda kanifollow Instagram